Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya Niger ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Bwana, kabla sijaendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana na kilichotokea katika mchezo huu, kama umekubaliana na matokeo ambayo Simba ameweza kuyapata, matokeo ya sare ya 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN, hebu nenda eneo la kulike hapo kisha like video. Ifahamike klabu ya soka ya Simba wao ndio waliotanguliwa kuongozwa goli, ambapo USGN walijipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 12, ambapo bao hili liliweza kudumu kwa takriban kipindi cha kwanza chote, na katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba waliweza kusawazisha bao lao kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison Super BM3, mzee wa kukera, akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba goli safi kwa kupress kichwa mara baada ya Shoma Isaumu kwa Kabombe kupiga krosi safi dakika 84, na mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison akaweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuondoka na alama moja katika mchezo wa ugenini, ambapo mpaka sasa mashindano haya yamekuwa ni magumu sana. Ukiangalia timu nyingi zinatumia vizuri uwanja zao za nyumbani, lakini kwa upande wa Simba wameweza kuondoka na alama moja ugenini, ambapo mpaka sasa msimamo wa kundi D ambalo linaikutanisha klabu ya soka Simba, RS Berkane, ASEC Mimosas na US Gendarmerie Nationale ambao wametoka kucheza na Simba, unasema kwamba Simba ndiye anayeongoza akiwa kinara wa kundi hilo. Amecheza michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja, na goal difference yake ni goli 2 plus. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya RS Berkane wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Goal difference yao ni 0, kwa maana kwamba wameshinda goli 6 na wamefungwa goli 6. Lakini kwa upande wa ASEC Mimosas wao wanakamata nafasi ya tatu, wakiwa na pointi 3 katika mechi zao wameshinda mechi moja na kupoteza mechi moja dhidi ya Simba na goal difference yao ni 0. Lakini US Gendarmerie Nationale wao wana pointi moja katika michezo miwili ambayo wamecheza, wamepoteza mchezo mmoja, wamedraw mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa upande mwingine wana alama moja na wanadaiwa goli 2, ambapo Simba yeye anaongoza kundi akiwa na alama 4. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tumeweza kumshuhudia afisa wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Ahmed Ally. Kwa upande wake ameweza kuipongeza klabu ya soka Simba kwa mchezo ambao ameweza kucheza na kusema kwamba wametimiza malengo yao kwa kutokupoteza mchezo ugenini. Big team big fight, na matokeo makubwa ambayo Simba ameweza kuyapata siku ya leo, ikionyesha kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara, kwa upande wake anasema hivi: hakika kila mnyonge ana mnyonge wake. Lakini haya ni maneno ambayo aliweza kuandikwa na Oscar. Huyu ni mchambuzi wa soka kutokea katika kituo cha EFM. Sasa mara baada ya kuandika ujumbe huo kwa upande wa Manara, kwa chini akaweza kucomment na kuandika hivi: kwa nini huyu anazidi kuwa mjinga kiasi hiki? Mimi kama Kolo mstaafu naomba tukamshtaki kwa wale wazee wa chumba namba 4, akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo imekutana na mnyonge, ndiyo maana imeweza kudraw ugenini. Lakini kwa upande mwingine Simba ukiangalia wameweza kucheza vizuri kwa spirit ya hali ya juu na kumheshimu mpinzani ambaye alikuwepo siku ya leo ni USGN, na Simba wakaweza kupata matokeo. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno kwa matokeo ya Simba. Mohamed Gulam Dewji anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Gulam Dewji ameweza kuyaposti matokeo ya klabu ya soka ya Simba, kisha kwa chini Mohamed Gulam Dewji akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi: I'm proud of the boys, akimaanisha kwamba anajivunia vijana wa Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo wamecheza. Kisha Mohamed Dewji akaweza kuandika hivi: the fought with their blood and sweat for Simba, akimaanisha kwamba vijana wa Simba wanapigana kwa jasho na damu wakiipigania klabu ya soka ya Simba. Kisha Mohamed Dewji anaendelea kusema hivi: I'm very grateful to the player, akimaanisha kwamba anajivunia kuwa na wachezaji wa Simba. Our war continues, akimaanisha kwamba bado mapambano yanaendelea. Kisha akaandika hivi: we have a long way to go, akimaanisha kwamba Simba bado ina njia ndefu ya kwenda. Akiandika alhamdulillah, akienda Yale matokeo ambayo Simba siku ya leo wameweza kuyapata. Hiko ndicho kilichojiri kwa Modewji Manara pamoja na afisa habari wa klabu ya soka Simba Ahmed Ally. Hebu nionyesha maoni yako siku ya leo, ni mchezaji gani ambaye amekukosha? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.